Walia ananyunyizia kumtafuta Pape Sakho, atanyunyiza Sakho. Oh, penalty! Ni mkwaju wa penalty. Pasi nzuri ya Mzamiru Yassin Saidi Selemba amenyunyizwa ndani. Haruni Mandanda na kwenda, ilikuwa ni pasi ndefu kabisa ile. Sakho aliigusa mpira na golikipa kaenda akamkumbata, nikumbatie. Huyo hapo akamkumbatia Pape Sakho na kwenda wapi? Ndani ya penalty area. Referee akasema beyond reasonable doubt it is penalty. Matias Lule, Haruni Mandanda huyo amepewa apige Sakho Pape. Ni muda mrefu hajafunga kwelikweli Pape Sakho. Hajanyunyiza muda mrefu kwelikweli, mpaka steli yake ile kama ikawa inapotea potea. Dar es Salaam itakuwa ni nyeupe na nyekundu kwa Simba. Yuko pale Pape Sakho katika nafasi, Pape Sakho, Pape Ousmane Sakho baada ya kupita muda mrefu anafunga bao kwa mkwaju wa penalty. Alipiga kama anaua nyoka, hakuna utani, hakuna mzaha, lakini hakuna mnyunyizo. Ule mnyunyizo, ile staili ya kunyunyiza haijaonekana kwa Pape Sakho. Bila shaka anahitaji kufunga labda zaidi ya mkwaju wa penalty. Alijaribu kwenda akamkumbatia, nikumbatie, weka mkwaju wa moto kwelikweli. Ile speed ya shuti ni kama bomu, kombora lile. Golikipa aliuona, lakini speed ya mpira labda ilikuwa 180 kwa dakika hivi, shoti kala na ua Sakho, bao zuri la mkwaju wa penalty, moja kwa Simba. Wanasema toze toze telepie. Ramadhani Shemvuni mimi mpira mrefu kwenye cross ama free kick ile, mambo yanakuwa ni mazito. Selemba, Mzamiru Yassin Said, ni vita sasa. Pape Ousmane Sakho, mnyunyizo upo, Sakho na mlamba chenga, Sakho hii sasa ni kali, anakaa chini, ananyunyiza, ananyunyiza Pape Ousmane Sakho. Hii watu wamekubali kwamba ukinyunyiza ni sawa brother. Ameaccelerate kama treni ya umeme Pape Ousmane Sakho, utambulia kivuli tu. Mbeya City walicheza free kick, Kibdensa akajaribu kuwini, Mzamiru Yassin akapiga pasi ndefu, pinpoint pass. Vita ya Maganga Faisal dhidi ya Sakho, amefukuza upepo kama sio vumbi tu. Sakho akamchambua golikipa, ni kama aliyoimba Saida Karoli, chambua kama karanga baba, chambua kama karanga. Golikipa huyo huyo panaogelea tu, Sakho ananyunyiza ndani, bao la kikatili, bao tamu kweli kweli. Warembo wanasema maridadi mashovaa, huyu naye anawasha flash flash kwamba bado tumo. Wow, pasi imekaa ile. Yusuf Mhilu Banda, wow, oh wow, anapiga kipara kwamba tumewachapa kipara. Peter Banda, Wonder Kid from Malawi, alianza kwanza kugonga back heel pass, pasi tamu kama asali ya kisigino. Sakho na kwamba anakwenda kumpongeza Wonder Kid Peter Banda. Mwamba ametoa macho, anashangaa vipi, haelewi imekuwaje kwaje, anajiuliza. Tazama Yusuf Mhilu alijaribu kwenda, Yusuf Mhilu akamtazama Banda, kakandika ile beauty, inaitwa beauty, beauty ndo kama hizo. What a goal, what a strike! Goalkeeper amedive in the right position, lakini mpira ulikuwa na kasi kweli kweli. Ile pressing ya Wonder Kid ni fantastic shot, bao kali, bao maridadi, bao ambalo linasuluhisha migogoro yote na bao la kukopea bank. Tamu sana lafungwa na kijana huyu Malawi Wonder Kid.